Bei ya chakula imeshuka chini. There are many things that people are complaining, but at least food is not one of the things that people are complaining about. Ama wale watu wa sufuria kwa kichwa bado wako hapa Nakuru? Si walienda? Sasa wamehama, wako kwa kitu ingine. Na vile Kiboreka amesema, hata hiyo yenye wana complain about, hata hiyo tutatatua. Very soon those that are complaining will be complaining that there is nothing to complain about. One thing, wakati hii msukasuka ya siasa imekuja, sisi tumemwambia president, tafadhali, hata wakati unasikia ile maneno inasemwa, remember that we are still on earth and the devil is still roaming. Na shetani saa ingine anakuja hata kupitia mpaka kwa viongozi wa kanisa. Usifikiri shetani anachagua, because wakati ilikuwa imefika hata church leaders wenyewe wanataka kukataza waumini kwenda kwa kanisa. Mimi I said I have read my Bible. Mimi am a practicing Christian. In fact, I know the Bible more than politics. Naweza anguka hata vitu vingine kwa siasa, lakini Biblia mimi nimesoma vizuri. Mamangu alinilea kwa kanisa na mpaka wa leo I read my Bible cover to cover each year without fail, even as a politician. So I know the word of God very well. There is no authority, even you as a spiritual authority in church, ati inaweza kukupatia ruhusa useme nataka sadaka ya Gikaria, sitaki ya Chebor. Hiyo ni uongo ya kutoka kwa shetani. Hiyo never. Because it is God who sees the heart. Kumbuka kwa the books, this is I think in the book of Mark, where Jesus was with his disciples, na watu walitoa pesa mingi, alafu kuna mama mmoja, a widow, akatoa pesa kidogo. There is something very profound that Jesus taught us in that teaching. He taught us, one, that it is not about the amount, because that lady alikuwa amepeana pesa kidogo. But there is a second and very important lesson ambaye watu wengi wanasahau, mpaka wahubiri wale wanaandika mabarua. The other thing that Jesus said, many have given out of abundance, but she has given out of her heart. Kwa hivyo kutoa ni kwa moyo. Wewe mwenye unakataza wengine kutoa, umefika kwa moyo yake saa ngapi? Ni nini hiyo umetumia kuangalia moyo yake inakaaje? Kwa hivyo tusijipatie madaraka sisi ambaye hatuna. Some of these things it's only God that can determine. And therefore I celebrate that the Church of AIC mnaturuhusu, mnatuita because we are your members. Hakuna mahali pengine tutaenda. The day tutawacha siasa, kwani tutaenda kanisa gani? Si ni hii hii. We are your members. It's only that tuko on assignment na tumepewa kazi ngumu inaitwa siasa. Unajua saa ingine ingekuwa kazi ingine tungekuwa accountants kama Pastor Ben Sang, tungefanya tu hesabu na tunyamaze. Hii yetu wale watu tunapambana nao saa ingine pia wakirusha moto huwezi kurudisha baridi, lazima urudishe ikiwa moto pia. Lakini bado Jumapili tunarudi na tunasema basi Mungu atusamee bana. Ile maneno tulisema, we don't lose our standing as members of a church because it's the profession that we chose. Na unajua ni Mungu alitupatia hii kazi. Sasa lazima tujikaze tu. We want to plead with the church that don't push us, the political class, away. We still need pastoral care. Tunahitaji uongozi wenu kama kanisa. Pahali mnaona tumekosa, mtuite kando, mtuongeleshe kwa ofisi, mtuombee na tutasikia, sababu we are very respectful to the authority of the church. Hiyo hatuwezi kukiuka hata siku moja. Ni ile tu saa ingine tukiona ni kama hii imekuja laini, hii imeenda laini ya siasa, tunasema basi hii sasa tuna deal nayo kama siasa. Hii ni yetu, hii si ile ya kanisa. Hii Kenya pahali ilikuwa, where President William Ruto found this country and where it is today, it is like day and night. Many sectors that were collapsing, the president has worked tirelessly day and night kuhakikisha kwamba ameinua. If you remember sector by sector, na unaweza ukachagua kuanzia afya kuelekea kwa masomo. If you recall, by the time nyinyi kina the teacher, you serve in education committee, ni mzuri pia mjulishe wananchi wajue, at the time of President Ruto coming into office, all universities were bankrupt. They were about to collapse. They were not paying their staff. They were not paying their lecturers. Walikuwa na madeni. Egerton hapa hii university yenu, si wanafunzi walikuwa wanaenda strike kila siku? Mumesikia wameenda hiyo strike? Kwa sababu ameleta funding model, ingawaje watu wanasema oh, kidogo sijui nini ijakuwa, but like we have told you, every sector, ask And speak to any of our university administrators today and our colleges. They will confirm to you and they'll tell you that because of the model that has been introduced, now all our universities are sustainable, they are paying their lecturers, they are providing quality education, not just education for the sake of it. Pahali ilikuwa imefika, wanafunzi walikuwa wanawekwa karibu 300 kwa darasa moja. Inasemekana bora tu ukae kwa shule miaka 4, wale watajua wajue, wale hawatajua bahati mbaya. But as it is today, even our primary and secondary schools, we have employed 76,000 teachers. You will have to go back close to 10 years to find a period where any government imeweka walimu 76,000 kwa mara moja. In 2 years, President William Ruto's administration has been able to do that. Why are we putting teachers in classrooms? Tunaweka walimu kwa darasa kwa sababu education is the only equalizer in life. Hapo ndio mtoto wa mama mboga na bodaboda na hustlers wale walituweka kwa power wanasoma. And we have to make sure that their kids are educated so that hata kama mama yangu anauza mboga, kesho mimi niwe engineer, niwe kitu ingine, maisha ikuwe afadhali. That is investment. Yeah? Nisaidie maji kidogo. Nafikiri nimeeleza mpaka. Unajua hii kazi ni kama si mimi naonanga hata wewe unahubiri mpaka unakunywa. Kwa hivyo inaruhusiwa. So I was just explaining kwamba despite the fact that we may have challenges in the country, we are in a good place in many of the sectors as opposed to where we were before President William Ruto took the reins of power. We may not be where we want to be, but surely, surely, oops, nini imefanyika tena? Ah, hiyo moja ilikuwa imetosha. I was okay, I was okay. Unajua pastor peke yake ndiye anaruhusiwa kuwekewa maji hapa. Wewe Rotuk, wewe. Aya, asante, no problem. I was explaining that almost every sector kulikuwa na challenges, but things are getting better. So mimi naomba tafadhali, watch out, kulikuwa na kitu hapo kidogo, but we're okay. So I was explaining kwamba in almost every sector wakati kulikuwa na challenges, we are addressing it systematically, pole pole by pole pole. Mkikumbuka hata 2022 wakati yeye ameingia, one of the biggest cries wananchi walikuwa naye ni kwamba hata bei ya chakula peke yake it was above the reach of ordinary mwananchi. Watu wengi walikuwa wanalala njaa kwa sababu chakula ilikuwa imekuwa bei kali sana. But as we speak today, because of the investment that has been done in the agriculture sector, kuhakikisha kwamba tumepea wakulima wetu input, mbolea na maneno kama hiyo, bei ya chakula imeshuka chini. There are many things that people are complaining, but at least food is not one of the things that people are complaining about. Ama wale watu wa sufuria kwa kichwa bado wako hapa Nakuru, si walienda? Sasa wamehama, wako kwa kitu ingine. Na vile Kiboreka amesema, hata hiyo yenye wana complain about, hata hiyo tutatatua. Very soon those that are complaining will be complaining that there is nothing to complain about. Mnanielewa? So wacha tujipange tu polepole, tujikaze, tuweke bidii, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Hata nyinyi mtuombee pia, sababu mimi na imani kwamba wakati mmetufunika na maombi kama viongozi wenu, tukifaulu ni sisi peke yetu ama ni sisi wote? Si ni sisi wote, mpaka kanisa na kila mtu. So mimi nashukuru.